Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari.
Kama kawaida.
Hivi show ya Mbeya na ya Dodoma ina tofauti gani?
Nadhani kwamba mi sio sijapanda stage nyingi sana, lakini kwa experience ndogo nilionayo, Dodoma wako vizuri, wana mwitikio mkubwa na wanapokea, lakini pia hata Mbeya pia wana vibe. Kwa sababu Mbeya naweza nikasema hivi ndo sehemu ambayo hata comedians wengi wametoka. Umeona? Sawa, pia Dodoma kuna comedian wapo, lakini Mbeya wana mwitikio sana. Unajua Mbeya ndo comedy inaanza anza, naweza nikasema. Licha ya kwamba comedian wapo, lakini hii hapa vitu wanaaminia sana Mbeya. Kwa hata mwitikio Mbeya da wana vibe sana, licha ya kwamba hata Dodoma nao wameonyesha kwamba wana vibe.
Natamani kufahamu safari yako ya kuingia kwenye masuala ya comedy ilianzia wapi?
Mi comedy nimeanza toka shule. Yani mimi comedy ukimuuliza hata classmate wangu yoyote tu atakwambia huyu mshikaji kitambo. Yani nilikuwa nachekesha toka niko darasa la kwanza. Umeona, kuna maigizo ya shule sijui darasa la saba wanamaliza mimi nimo. Umeona? Kwa hivyo mimi comedy nimeanza nayo muda mrefu sana. So saizi.
Saizi jinsi ambavyo umepanda kwenye stage za mbili za Cheka Tu, yani Mbeya pamoja na Dodoma pamoja na Dar, inakupa mwanga kiasi gani kwa maisha yako ya baadaye?
Pamoja na Dar. Mimi naweza nikasema kwa hii hapa inanisaidia kwa sababu hata ukiona show niliyofanya Mbeya ni tofauti na niliyofanya Dar, na mpaka saa hizi pia ni tofauti. Kwa hiyo unaona naendelea kukua, na unavyoendelea kufanya show tofauti tofauti nje ya mikoa, audience pia wanatofautiana. Unakutana na audience wa Dodoma, audience wa hivi, kila audience wana aina yao ya upokeaji. Umeona? Kwa hiyo ukiona unafanya afu kila mkoa wanakupokea, basi ujue Mwenyezi Mungu anafanya. Mwenyezi Mungu anakupigania hivyo.
Utofauti wako wewe na wachekeshaji wengine ni nini?
Experience. Inaweza ikawa experience kwa sababu jokes inaweza ikawa ni kawaida, lakini experience ndio ikamfanya mtu aonekane kafanya. Umeona? Kwa mfano ukakuta Ndalo ana jokes, unaona kawaida, lakini namna anavyo perform ni kubwa. Kwa hiyo lazima ni appreciate walioanza, walionitangulia kwamba wanafanya, wana experience pia. Kwa hiyo walichonizidi ni experience hivyo na kupanda stage tofauti tofauti pia.
Tofauti na masuala ya comedian, kuna vitu vingine ambavyo unavifanya?
Yeah. Mimi na yani kabla sijaja ni Mbeya hii comedy search ya Cheka Tu ilinikuta mimi niko Mbeya. Mimi Mbeya nilikuwa nauza mitumba. Nilikuwa nauza mitumba, nagusa gusa mpira hivyo. Kwa hiyo huwezi ukajua Mwenyezi Mungu anakutolea wapi hivyo. Kwa hiyo nikasema ngoja nikajaribu. Wewe siku yenyewe nilikuwa nauza mitumba. Yaani kwamba ile gari imepita, oh utakuwa kuna mashindano. Nikasema ngoja nikajaribu. Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu kama wakati wa Mungu umefika, umefika. Kwa hiyo hivyo nikaenda nikajaribu, basi nikawa the best, nikawa winner, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna watu ambao hawajapata nafasi ya kushiriki kwenye jukwaa hili la Cheka Tu Dodoma, unawaambia nini kupitia Njaro TV?
Kuperform, unajua kipaji hakijifichi. Umeona? Naweza nikasema kutokuperform wala wasihangaike, maybe siwaumize, kwa sababu kuna watu ambao waliitwa. Yaani mtu kipaji kinaonekana, juhudi zako zinaonekana tu. Umeona? Kwa hiyo kama kitu nakipenda, kutokupanda Cheka Tu isikufanye kwamba mimi bado sijatoboa. No, wewe kama unaamini katika sanaa yako, endelea kufanya kwa njia yoyote ile, kwa clip, kuwa creator, kuonesha kile ulichonacho. Utaonekana tu kwenye media tofauti. Sababu kutoboa sio lazima Cheka Tu. Umeona, unaweza kuonekana sehemu nyingine, sehemu nyingine, lakini tunasema Cheka Tu kwa sababu ni, naweza nikasema hivi ni taasisi ambayo ina uwanja mpana sana wa kukutambulisha tofauti na sehemu nyingine. Naamini hivyo kwa upande wangu mimi, lakini naamini kwamba Cheka Tu ina uwanja mpana wa kukuonesha wewe kama comedian. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo, ina maana kama mtu anapenda comedian asikate tamaa.